Yaani imani ilivyo sio hisia kama watu wengi sana wanavyodhani. Imani ni kulifuata lile neno ambalo Yesu au Mungu amesema. Hiyo ndio imani basi. Zaidi ya hapo hamna kingine. Imani ni kusimamia msimamo wa Mungu. Kwa kifupi, imani ni kusimamia msimamo wa Mungu, kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposimama kwenye msimamo wa Mungu, dunia inaanza kuona kama mchanganyikio. Pale ambapo mambo hayawezekani, wewe unawaambia mambo yanawezekana. Hiyo ndio imani. Kwa imani ni tofauti kabisa na vitu vingine. Imani kusimamia msimamo ule wa Mungu. Ndio Yesu akamwambia wanafunzi wake, akamwambia wanafunzi, akamwambia nyinyi wanafunzi, tuvute kwenda ng'ambo. Wakakubali, haya tunaenda. Kufika katikati ya njia ikatokea gharika. Kwa hiyo gharika ilikuja ili kuijaribu ile imani yao. Lakini kumbuka Yesu anasema aliombea imani ya Petro. Bwana asifiwe. Ikaja gharika ili kuwaletea changamoto, ili kuwazuia. Kazi ya changamoto yoyote, unapokuwa na malengo yoyote unayojua wewe, lazima changamoto ije. Watu wa Mungu, kama Mungu mwenyewe Yesu Kristo alipata changamoto, maanake wewe ni nani hata usizuiliwe? Biblia inatuambia hivi, Yesu akasema, je, ikiwa wameutendea mambo haya au mti mbichi, je, itakuwaje kwa nyinyi mti mkavu? Maanake Yesu Kristo ni mti mbichi, baki alikuwa ni mtu mwema, katendewa mambo kama yale. Je, itakuwaje kwako wewe? Ikiwa Yesu alizuiliwa, je, itakuwaje kwako wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu iko hivi, wewe ambaye umepokea Yesu, maana yake sio wewe tena, ila ni Yesu ndani yako. Biblia inatuambia kitabu cha Galatia ile sura ya pili nadhani 20, tunaambia hivi, kwa sababu tulikufa pamoja na Kristo, nikafufuka pamoja na Kristo. Kwa si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo. Oh my God. Unajua hii ni moja kati ya andiko hatari sana kwenye Biblia. Watu wa Mungu, unajua hilo? Hili ni moja kati ya andiko hatari sana kwenye Biblia. Si mimi tena ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kwa hiyo changamoto unayopitia wewe, lazima ujue sio wewe unayeishi, ila ni Kristo anaishi ndani yako. Sio wewe tena unayetembea, bali ni Kristo anayetembea. Sio wewe tena unayepata changamoto, bali ni Kristo anayepata changamoto. Na kawaida ya Kristo ni kuishinda changamoto. Kawaida ya Kristo ni kutuliza dhoruba. Ndio maana Mungu akasema hivi, mkatawale anga, mkatawale maji, mkatawale na ardhi. Maanake ikitokea dhoruba kwenye maji, mna uwezo wa kuituliza, kwa sababu nguvu ya kutawala mnayo kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto inayokuja kwenye maisha yetu huenda inaanzia katika anga, katika ardhi au katika maji. Lakini Mungu kwa bahati nzuri ametupa utawala kwenye maeneo yote haya. Hata wakichimbia ardhi irizi kwako, Mungu amekupa nguvu ya kutawala. Unaweza kuambia ardhi, tapika kila uchawi uliopewa. Hata waweke uvuli juu yako kwamba huyu mtu asionekane, unaweza wa kuamuru kwamba kila uvuli wa giza toweka kwenye maisha yangu. Hata wakiweka uchawi kwenye maji, unaweza wa kulaani ule uchawi. Bwana asifiwe. Ndio maana Nabii Elisha ilibidi ayaponye yale maji. Palikuwa na wachawi kwenye ule mji walikuwa wamealaani yale maji. Wasema Nabii Elisha ndio kumjia Nabii Elisha, unajua hii ardhi mji ni mzuri kama unavyoona na hii ardhi iko vizuri kama unavyoiona, lakini shida haya maji yamelogwa. Haya maji yanazaa mapooza. Ukisikia maji yanazaa mapooza, maana yake maji yamelogwa, watu wa Mungu. Lakini nabii akaja na ufunuo akayaponya yale maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliyaponya? Kwa sababu Mungu tayari ametupa nguvu ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.